Ufahamu wangu tangia naanza kufuata hizi harakati imeanzia kuanzia watu wanatekwa. Hizi sauti zilikuwa zinazungumza, tunahimiza hatutaki watu watekwe. Kuanzia 2015 sasa huko kupanda juu, hizi sauti za wananchi zilizidi kupanda na kushindikiza serikali iache kupoteza sauti za watu ni wanaoikosoa. Tukapanda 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 mpaka tulipopata rais haramu akaanza kusema nywinywinywi wala nywinywinywi. Tukasogea juu tukakutana na mkuu wa mkoa mwenye kipara kama ugali uliolala, kuenda kuambia maneno makali wa Tanzania. Wakaendelea tena watoto wa vyuo wakaendelea kuhimiza kwamba hawataki ya mambo yaendelee. Akaja Muliro akaenda kuzungumza maneno ya kutisha kama chombo cha dola. Mwisho wa siku, kwa sababu raia wamefika kwenye pointi ya mwisho, wakaamua kuandamana. Wa kuandamana walichokuwa nakitaka, na
Hello? Nafasi.
nimeyasikia kwenye documentary yamo madai yetu. Kwa hiyo sasa chanzo napendekeza kiwe introduction iwe matukio kuanzia 2015 kupanda juu kwa haraka haraka mpaka viongozi haramu wachukua na kizungumza kuambia wananchi waliokuwa wanapambania haki. Yangu ni hayo. Mungu abariki, abariki na nyinyi wote mliopambania hili jambo mpaka likafikia hapa. Asanteni sana.
Okay, mwingine apande hapo juu. Niombe ndugu zangu, niwaombe sana sababu sisi ni watu niwaelewa, najua mpaka tunapigania haki niwaelewa, tumewashinda UVCCM na CCM wenyewe. Niombe tu. Aha. Ukishaona kuna point fulani ishaongelewa, hamna haja ya kurudia kwa sababu muda unapotea. Na ukipanda hapa juu una mute ili kuwatesa moderators kwa kukushusha, baadaye ukaanza kuwalaumu tu bure. Kipanda juu una mute kwa sababu atakushusha haraka mwenyewe kwa sababu unatoka kwenye focus.
Kaka Nuruvaz,
Yeah.
naomba nisome maoni. Bila shaka nimeandika na watu wasikilize. Kama kuna mtu akusikiliza, basi hayo maoni yasije yakajirudia, japokuwa maoni ambayo yametolewa kwa sasa of course yanatosha kabisa kwa maboresho makubwa ya mbeleni. Watu wanaanza kusema pale mwanzo wakati video inaanza, mawazo kwamba zile kauli za TEC, za Chadema, za Tesha, za Polepole na watu wote ambao walizitoa za kutahadharisha ziwekwe pale mwanzoni, lakini watu wakasema pia kauli ya Samia hakutakuwa na nyinyi wala nyinyi iongezwe. Pia watu wameshauri katika documentary kuwe kuna sauti ya kike, mwanamke pia asimulie, hiyo itavuta hisia zaidi. Lakini pia watu wamesema kuwa kuna subtitle. Hiyo subtitle kwa kweli, of course sasa hivi nikiangalia video nyingi YouTube wana tafsiri wenyewe of course. Sijajua kwa lugha ya Kiingereza kwa watu ambao mpo nje na Tanganyika. Lakini pia watu wanasema mwanzo zile video mpya ambazo watu wanazo zitumwe ili pia ziweze kuongezwa. Pia watu wanasema ile sauti ya yule mama wa Arusha, ile sauti ya mama amka, pia iwekwe kwenye video. Lakini watu wametoa maoni kwamba watu wale waliopigwa mahakamani kabla ya tarehe 29 video zake zionekane. Lakini pia watu wanasema video za watu waliouawa nyumbani pia ziongezeke. Lakini watu wanasema video hiyo inasema ni wapi, kama video hii ni ya Mbeya, ni ya Mwanza, ni ya Dodoma, ni ya Iringa, basi iandikwe kwamba hapa ni Iringa, Dodoma au Mwanza. Lakini pia vile vile watu wanasema sauti za maandamano, zile sauti za maandamano za asubuhi, zile kejeli kama hakuna barabara nyeupe na nini, zote ziwekwe. Lakini pia anasema ile maneno ya Mange Kimambi za mapema, zile kauli zake za mapema za kuhamasisha pia ziwekwe. Lakini pia watu wamependekeza lugha ya Kiingereza. Watu wamesema ile video ya banda la video ya Mwanza pia iwepo, video za mochwari ziwepo. Mwisho wa documentary kupigwa wimbo wa taifa. Mawazo ya social alisema mwanzo wa maandamano kuweka matukio ambayo yashatokea makubwa kama kuuawa kwa Alphonce Mawazo, Beni wa Sanaa, kutekwa kwa Beni wa Saa Nane, wakina Deusdedith Soka Mdude na kina Mlai. Haya matukio muhimu yakawepo. Pia akasema sauti Zisiwe zinaingiliana, yaani sauti ya tukio na sauti ya msimuliaji isiwe zinaingiliana. Hayo ni maoni ya watu. Watu wamependekeza kwamba zile kauli za mwanzo za no reforms no elections za Tundu Lissu na zingine ziwepo, lakini pia watu wanasema kauli ya kejeli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda pia ziwepo. Sunflower akasema kuwe kuna English na chanzo cha maandamano, lakini pia matukio ya watoto yawepo. Uhuru anasema klipu za Jaji Chande zionyeshe Chande kama kweli aliyosema amedanganya. Lakini pia Uhuru akasema bendera za Tanzania ambazo zilikuwepo kwenye maandamano ziweze kuonekana. Mwingine akasema kauli ya Muliro iwepo, Makonda, Manara, na baadaye watu wakasema matukio ya utekaji kama pia yamekuwa chanzo kikubwa cha maandamano ya tarehe 29. Bila shaka hayo ni maoni ambayo nimeyachukua na watu wote wametoa, kila mtu aliyetoa maoni yake nilikuwa ninayaandika. Kwa hiyo nishukuru kwa hayo maoni ambayo nimeyapata, lakini pia kuna mtu ameniongezea anasema mauaji ya Ali Kibao. Okay, mpaka tunaipata. Sasa tuelekea mwishoni baba, sasa hivi ni saa 5 ndio, alafu unajua muda ni mchache. Sasa kwa wale wote ambao wametoa maoni, tutakuwa tuna part 1 na part 2. Haya maoni ni mengi sana. Tuna kesho tarehe 28, kesho kutwa tarehe 29, na tulitaka hii documentary itoke mapema. Lakini kivyovyote vile tutakubaliana hapo tutangaze muda mapema, itashindikana kwa sababu sio lazima watu waiangalie asubuhi, wanaweza ikatoka hata jioni au mchana. Tutakubaliana muda ni saa ngapi. Asubuhi ingekuwa ni vyema kabisa watu siku nzima waweze kuiangalia, lakini kwa jinsi ambavyo naona inaweza ikatokea changamoto kama tutafanikiwa. Kwa hiyo kiyoyote vile tutakuja hapa, tutakutana hapa, tutapanga tena kesho saa 3 usiku tuweze kukutana hapa kwa ajili ya mrejesho, tumefikia wapi na kipi na kipi kiongezeke, na hiyo tutatangaza kwamba itapostiwa tarehe 29 saa ngapi. Kwa hiyo watu kuanzia muda huu waanze kutoa taarifa maeneo mbalimbali kwenye mijadala, kwenye posti mbalimbali kwamba tutatoa documentary ya wananchi siku ya tarehe 29, watu wajue kama documentary ya wananchi inakuja. Ni hayo tu, tuendelee.
Shukrani sana. Kwa hiyo tunaweza tukaruhusu wengine wakaendelea kuna nini, kama maoni yameshajaa, nafikiri tutakuwa ni kama sasa tunajaza sasa kibubu sasa. Toa.
Ya, ni kweli kuna mtu hapa amepanda, labda ange sauti ya yule kada wa CCM aliyesema mtu anayesema serikali asitafutwe. Okay, sawa. Na kama kuna mtu ana matukio mapya anitumie kwenye ukurasa wangu wa TWAHA Mwaipaya wa Instagram, lakini pia anaweza akamtumia Mo29 TV inbox. Kwa hiyo matukio tutayapata. Nuruvazi pia mtumieni video zozote ulizonazo na matukio, itakuwa ni jambo jema zaidi. Lakini kama kuna ushauri pia nitumie katika akaunti yangu ya TWAHA Mwaipaya kule, tuma inbox, itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa.
Yes, samahani kidogo mheshimiwa.
Karibu.
Kama nimevamia, I don't know.
Karibu Sadiki.
Okay, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii kwa sababu unajua Kiswahili changu pia mimi ni mtoto wa Kigoma, ndo tumepata fursa hii za kuja huku ugenini, ndo hivyo Kiswahili changu kidogo sio cha Dar wala sio cha Arusha wala sio
Kuna mtu anaandika hapo chini anasema kauli ya Happiness, kauli ya Samuel.
unajua asili yetu.
Hiyo tayari waisha comment watu, waishatoa ushauri. Ile hakuna nyinyi wala nywenywenywe. Hiyo tayari ishakuwa commented. Karibu Sadiki.
Kwa nataka kuzungumza Kiswahili changu, tunatukana sana eti sisi watoto wa sijui kule Mabuibwe wapi. Kweli nimetoka Makere, ni mtu wa Kigoma lakini Makere wahani kabisa pale. Kwa Kiswahili changu kinachanganya na Kirundi, ndo wanasema Wanyarwanda, ndo wanasema wa Kongo huko huko, twende hivyo hivyo. Okay. Kwa hiyo mimi nitaka kuchangia swala hilo ambalo nimelikuta limeshakuwa mezani na nimeingia, niko nyuma kabisa, lakini kulikuwa kitu kimoja nitaka niongezee kwa mheshimiwa hapo Mwaipaya ili tufunze watu kuelewa kwamba hichi kinachofanywa ni kwa ajili ya nini. Tunakifanya hichi kitu kwa niaba ya kutaka kuelimisha Watanzania kujua hichi ni kitu chetu, kwa sababu tumenyimwa fursa ya vyombo vya habari kupewa nafasi ya kutuelimisha. Wote wameuzwa, Wamechukuliwa, wanazungumza kufanya uchawa kama machawa wengine wanavyofanya. Sio kama huko tulivyokuja kujifunza tukapewa fursa hii, tulivyokuja huko nje tunakuja kujikuta vyombo vya habari vina uhuru wa kuongea. Panapokuwa kauli ya serikali imetoka tofauti, watu wana udadisi wa kudiskasi na kuongelea hicho kitu, kuangalia kwamba hapa kuna makosa, hapa hakuna vitu vizuri vinavyoendelea. Lakini kwetu ukiongea hivyo unakuja kufatiwa, na ndio maana vitoto vingi sasa hivi vinajikizi kwenye matakwa ya kuangalia. Sasa hivi CCM ishakuwa kama Yanga, Chadema imekuwa kama Simba, yani vyama haviko tena ile thamani ya kujua kwamba maisha yetu. Sasa hivi watu hawatambui hilo. Sasa hivi watu wanaenjoy tu, oh, nikiwa CCM wanaenda kama vitu vya mpira mpira tu, unaona, ambavyo havisaidii watu. Mpira ni sherehe na siasa ni maisha ya mtu, unaona. Sasa kidogo hicho kimepotea kwenye Utanzania wetu, hicho ndio tatizo tulionayo, unaona. Sasa hivi Watanzania wajui kwamba maisha yao yako kwenye mikono ya wafanya siasa. Sasa wanachukulia kwamba watu wanaopiga vita kuwatafutia maisha, wanasema eti hawa wametumwa, hawa mabeberu, hawa mabeberu, ndo lugha wanaosema mabeberu. Sasa what's going on my friend? Unaona, tunafunzana kidogo sisi ambao tuko nje huko tunapata fursa ya kuongea, kwa sababu atakuja kuniteka huko lini, atakuja huko yeye. Kwanza vile nimekuja huko amenijua nimekujaje, na huku hakuna mtu mwenye analipwa hela na mzungu. Hiyo ni elimu ambayo wanafunzwa tu kutaka kuharibu nchi. Tanzania ni nchi nzuri. Kwanza washukuru ni Tanzania ni nchi ambayo imepokeza wakimbizi wengi kupokea, na wajue kwamba amani hiyo imejengwa kwa sababu ya hicho sababu wamepokea. Ni nchi ya kwanza kuwapokea wakimbizi na kuwalinda, na wakimbizi wote wa nchi zote za Kiafrika. Uende Burundi wamekimbilia Tanzania, uende Kongo wamekimbilia Tanzania, uende nani Rwanda wamekimbilia Tanzania. Makambi yote tukiongelea, mimi nimetoka kambi ya Nyarugusu. Nataka niwaambie sasa, kambi ya Nyarugusu iko ya Wakongo ambao walichanganya na Warundi kutoka sehemu zote ambayo ilikuwa Kahama pale. Unaona, nataka niwaambie sasa. Unaona, tumejenga Buhigwe, tumejenga Magufuli, bado angali waziri wa ujenzi Buhigwe, yeye ndo amebomoa majengo yote pale, angali waziri. Mimi nimepigwa naye picha, nimemuona bado waziri wa ujenzi, sio rais. Unaona, na gisi yani Watanzania, nataka kuzungumza kitu kimoja, kusema kwamba hiyo nani ambayo mmeandaa kwa kuelimisha wanajamii wetu wa Kitanzania, niwasaidie kuambia hii ni elimu wanafunzwa, sio kwamba eti kila mtu ni Chadema hapa, kila mtu ni wote tunapenda nchi ya Tanzania iwe nzuri, tufurahie amani ya nchi yetu. Hakuna anayetaka kuharibu nchi yake. Huku tuko ugenini wote tunaangalia kurudia, wenyewe wanaharibu nchi yao huku, watu wanalia huku, hata huku wazungu wenyewe wanapata faida kwenye nchi zetu huku. Afrika ni nzuri kuzidi hapa tuliko Marekani na wapi na wapi. Wasione tunaongea ujinga hapa. Tunataka amani kwetu ili tupate fursa. Nikipata yangu dola 400 nikienda kupiga change ya Tanzania napata nani milioni 1. Unajua sinachukua tafari, nachukua nini? Unajua huku tunakuja kutafuta, hatukuja huku kuharibu nani.
Okay, Sadiki, watu wanasema umetoka kwenye mada na tuko kwenye nani, kwenye mambo ya documentary for now.
Hiyo iko nzuri na niacha nirudie hapo, hiyo iko nzuri na muiboreshe, lakini musionekane kwamba mna upande, kwa sababu kuna niko nasoma comment, kunaonekana kama mnaegemea ati labda Mwaipaya anazungumza ati huyu ni Chadema. Sasa muwe perfect, muwe wima, tuoneshane ukweli. Yale mapungufu yenye yako kwenye upande wa vyama vya siasa wapinzani tuyaweke wazi, yale yenye yako upande wa CCM tuyaweke wazi, ili muonekane hii haya tunayoyazungumza yana ajenda ya kujenga nchi yetu na sisi kuwa na amani katika taifa letu. Hiyo acha nimalizie hapo. Tusiwe kama tunasomewa kuna uegemeaji fulani, tunaangukia chama fulani, chama fulani, twende perfect. Na kusema kweli chama tawala ndo chenyewe ndo kinaegemea sehemu yao. Sasa tutafanyaje? Hawatusikii. Okay, tuko pamoja ndugu yangu.
Tunashukuru. Ah, ndugu yako poa. Okay. Nafikiri tuweke mambo sawa wakati nani anashuka. Ya ni kweli nyumbani kwetu kule tuna msemo mmoja kwamba mgeni siku ya kwanza mpe mchele na samli. Siku ya pili mpe sijui nini na nini, siku ya tatu mpe jembe akalime. Dada ikiwa mgeni ni siku mbili tu. Ifahamike kwamba documentary ambayo Twaha anaizungumza, Twaha anaifanya ni documentary ambayo sio Chadema tu au CCM au Chauma au nini, watu wote imewagusa. In fact, asilimia kubwa waliokufa ni watu ambao hawakuingia hata kudai nani kupambania haki. Unaelewa eh? Kwa hiyo tumeguswa wote, tumeguswa kwenye engo zote, kwenye engo zote. CCM wameuliwa, Chadema wameuliwa, yani tuseme ni Watanzania. Kwa hiyo hapa tuzungumzie habari za chama, tunazungumzia habari ya Tanzania. Ndio maana Twaha akijaga kwenye hizi mambo anakujaga yeye kama Twaha, haji kama Chadema, anakuja yeye kama Twaha na ana uhuru huo kwa sababu yeye Twaha ni mwanasiasa lakini pia ni mwanaharakati. Sio, unanielewa eh? Yes. Kwa hiyo amebeba vitu viwili hapo, tofauti na mimi ambaye sina chama chochote afu ni mwanaharakati. Kwa hiyo Twaha akija hapa msimtemu kama mwanasiasa, anakuja hapa ni kama mwanaharakati, kama wewe na mimi ambao tunapambana. Ndio maana azungumziaga habari za Chadema chama chake, ila kipo ukimkuta kwenye chama chake anazungumza huko. It is what it is. MK47, karibu.
Asante, nashukuru. Nashukuru kwa hii nafasi. Nina vitu kadhaa wa kadha nataka niulize, kama hautojali au mtojali, naomba nipate majibu yake. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikifahamu, nataka nijue kuna uhalali gani ambao umebainisha kwamba kilichofanyika tarehe 29 Oktoba ilikuwa ni maandamano yaliyokuwa ripoti ya Jaji Chande imetuambia kwamba yalikuwa ni ghasia kama ghasia zingine. Na swali namba mbili, nataka nijue uhalali ambao Twaha ameutumia kutengeneza documentary ya matukio na anaipeleka wapi au hizo documentary baada ya kuzitengeneza. Na cha tatu, nataka nifahamu pia.
Listen to me, when you ask a stupid question, we will answer you in a stupid way. Hamna haja ya kumjibu. Unapo
Kudadadeki. Nilikuwa nimeshaanza kuandika message chini.
nimekuwahi mzee, nimekuwahi.
Umeitoa huko.
Mzee nimekuwahi.
Umeniwahi utamu kweli, hadi sijaimaliza message. Kudadadeki.
Hapo sasa ulikuwa unachemka hapo.
Yaani nilikuwa naona hasira ya Sama iko hapa. Sikiliza, huwezi kuuliza maswali ya kipumbavu kama eti uhalali.
Yaani nimesema at least nimepata kinondo changu hapo. Nilikuwa maana hapa mnaongea na maluelue.
Wewe nani sasa?
Bahati yake
Yaani wewe mtu unakuja hapa eti ripoti ya Chande. Na wakati unajua kabisa tunapambana, hiyo tume yenyewe iliyoundwa ni tume haramu. Kuna mtu ambaye anasema Chande. Enda kamwambie baba yako hayo mambo, pumbavu wewe.
wajinga tu hili.
Eti documentary ina uhalali gani jamani?
Haya kijinga kabisa hilo. Nilibumunda hilo. Yaani haya, lakini sisi kama sisi hatuyauya, tutakuwa tunayaroweka kwenye pipa, tunacharaza viboko tu.
Yaani hili ni tutusa hili. Kumbe kuna matakataka huku.
Yaani nilikuwa nimempania huyo hapo juu, bahati yake kakimbia.
Tumeshinda karibu afu sama afu utapokea kijiti ndugu yangu.